Kwanza mstari wa kwanza.
Ikiwa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Mamlaka ya kiungu ni nafasi ambayo Mungu Kristo aliyemwamini mara tu baada ya Mkristo kuamini. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yako wazi na yanaeleza vile ambavyo kanisa la kwanza lilivyo kwisha kuzaliwa na Kristo Yesu. Kabla ya kwenda popote au kufanya jambo lolote, Biblia inaeleza Mungu kwa kinywa cha Kristo akawaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya maisha ambayo Mungu alitaka Wakristo wayaishi. Kwa hiyo akaona baada ya hapa mtakapotoka Yerusalemu na mkaenda mkasema sasa sisi ni wa Yesu, mkaenda mkafanya yale mambo ambayo mnafikiri ni ya kwangu, kuna kitu mtakuwa mnakikosa ambacho kinaitwa uweza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakutaka wawe na Ukristo wa maji baridi. Am I having a church? Yaani toka awali wakati Yesu anaondoka alikuwa ameshaweka msingi wa kanisa lake kwamba litakuwa ni kanisa la namna gani? Ni kanisa la uweza na nguvu za kiungu chini ya uso wa jua. Ni kanisa lililovikwa mamlaka, ni kanisa lililovikwa nguvu, ni kanisa lililovikwa uwezesho wa kiungu kwa ajili ya kuyafanya yale yaliyo ya Mungu. Sasa anawaambia bana, msije mkatoka Yerusalemu mpaka mtakapopokea uweza wa Roho Mtakatifu ambaye atawajilia ninyi. Kwa nini wasitoke? Kwa sababu matokeo watakayokuwa wanayaonyesha ni matokeo yanayotokana na yule Roho ambaye watakuwa wamempokea na uwezo ambao atakuwa amewavika. Hali kadhalika katika maandiko yote tunayoyasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utawaona watumishi ambao Mungu aliwaita, na alipowaita aliwapa uwezo wa ziada ili waweze kumwakilisha kwenye viwango vinavyozidi fikra na uwezo na nguvu za mwanadamu.
Pasipo uwezo huo wa ziada, pasipo nguvu hizo za ziada, wasingeweza kusukuma lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia walisukume. Sasa ili lile kusudi liweze kufanya kazi, lazima waweze kuwa wamevikwa madaraka.
Oh yes.
Am I having somebody in this place? Na ndiyo maana yeye anaitwa Bwana wa majeshi. Kwa nini? Kwa sababu yeye akiwa kwenye field ya vita hana raia, amezungukwa na majeshi. Sasa wale aliowaita kusimama kwenye eneo la majeshi, kwenye vita, akawavika uwezo wa kijeshi. Na ndiyo maana kitu alichokuwa amevikwa Musa ni tofauti sana na kitu alichokuwa amevikwa Yoshua ambaye tumemsoma. Musa ambaye tafsiri ya jina lake anasema ni mtu aliyetolewa kutoka majini. Moshe, the one that is drawn, mtu aliyetolewa, mtu aliyevuliwa. Yeye nafasi yake na cheo chake alivikwa uwezo wa kuwatoa watu, ndio uwezo wake. Na ndiyo maana wakati anaanza kutenda kazi, toka anazaliwa alikuwa ni mtu wa kutoka. Amezaliwa wakati wana wa Israeli wakizaa watoto, Biblia inasema kila mtoto aliyekuwa anazaliwa wa kiume alikuwa akiuawa kwa amri ya Farao. Lakini yeye akatolewa kwenye amri ile, akajikuta ametunzwa ndani ya nyumba ya wazazi wake miezi mitatu. Lakini jina lake lilikuwa linatafsiri kitu alichovikwa na Mungu, kutoka. Ndio pale tunamuona anatoka kwenye nyumba ya wazazi wake, alafu anapelekwa kwenye kisafina. Upako wake ni wa kutoka, amevikwa kitu cha kutoka. Yeye sio mtu wa kukaa mahali pamoja, sio mtu wa kuingia, yeye ni wa kutoka. Akatoka kwenye kisafina akaingia kwenye nyumba ya Farao, akalelewa kama kijana wa Farao na mtoto wa Farao. Akasoma kwenye elimu ya Misri, elimu ya wana wa Farao, wana wa mfalme. Lakini kwa sababu yeye amevikwa uwezo wa kutoka, hakuweza kuendelea kukaa pale. Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mtoto wa Farao. Kwa nini? Kwa sababu yeye mafuta yake yalikuwa ni mafuta ya kufanya nini? Ya kutoka. Anatoka, anakwenda katikati ya wana wa Israeli kuona nduguze wakoje, wanaishije na mateso wanayoyapitia. Biblia inasema ya kwamba ndipo akaona Misri mmoja akimdhulumu Mwebrania, na jambo lile halikumpendeza. Katika kuwatetea, Biblia inasema yule Misri, Musa akamua yule Misri, na akiogopa kwamba Farao atanifanyaje, nimemua mtu wa taifa lake, maandiko yanasema akamficha mchangani. Lakini taarifa zile zikajulikana. Biblia inasema kwamba Musa akatoka Misri akakimbilia nyikani, akaenda kwenye nyumba ya Yethro. Yeye mafuta yake amevikwa uwezo wa kutoka. Anaenda kwenye nyumba ya Yethro, anaoa pale, anafanya kazi ya kuchunga kondoo. Anakwenda katika kawaida yake ya kuchunga kondoo juu ya mlima. Biblia inasema akakutana pale na Mungu katika kiti kinacho waka moto lakini kisiteketee. Mungu akamwambia, nimekutuma uende kwa Farao. Anatolewa tena kwa Yethro, arudishwe tena kwa Farao. Anarudi kwa Farao kwa kipindi ambacho Biblia hakielezi ni kipindi gani, lakini anafanikiwa kutoka na wana wa Israeli. Anawatoa kwenye nchi ile na kuwaingiza katika jangwa, mpaka anakaribia sasa kuwavusha, wanakaribia Yordani. Kumbuka Mungu anawaambia kwamba mpaka wa nchi yenu ninyi mkishavuka tu Yordani, basi Huko mnakoingia sasa kuanzia Yeriko, samahani, huko mnakoingia sasa kuanzia Yeriko kuelekea huko ni kwenu. Kabla hawajafika Yeriko, Mungu anamwambia Musa, sasa wewe ni mtu uliye kwa uwezo wa kutoa watu. Wewe mwenyewe ni wa kutoka na kazi zako zote unazifanya kuwatoatoa watu. Sasa nchi ninayowaingiza siwaingizi ili niwatoe, ninawaingiza ili wakae. Kwa hiyo ninampa sasa mtu mwenye mafuta ya kuwaingiza watu ili wamiliki, ambaye yeye nimemvika uwezo wa miliki na utawala. Sema kuvikwa uwezo maalum kwa kazi maalum na kusudi maalum kwangu na kizazi changu. Musa anaishia mahali fulani kulingana na maandiko yanavyotueleza. Alikosea Mungu kwenye eneo fulani, lakini si kosa la kwanza. Palikuwepo na makosa makosa madogo madogo yaliyokuwepo, lakini Mungu alikuwa amemwandaa Yoshua, akamwambia sasa wewe ndio utakayeingia sasa kuwamilikisha watu hiyo nchi. Yoshua maana yake ni Yesu, yaani jina Yesu na Yoshua limetumika interchangeably. Yalikuja kutofautishwa hayo majina miaka zaidi ya 300 baada ya Yesu kuondoka, ndo akasema angalau tutofautishe, kuwe na neno Yeshua na kuwe na neno Yesu, Jesus, lakini yote ni jina lile lile. Yoshua yeye ni Mwokozi, ana uwezo wa kuwatoa watu na kuwaingiza watu.
Oh yes.
Am I having a church in this place? Lakini jina peke yake halikutosha. Biblia inasema Mungu akazungumza na Yoshua akamwambia, kama vile ambavyo nilikuwa na Musa mtumishi wangu ambaye sasa amekufa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Wewe ndiye utakayewaingiza hawa watu sasa katika ile nchi ambayo nilikuwa nimeapa na nimemwahidi Musa, nilikuwa nimewapia baba zenu kwamba nitawapa hiyo nchi, nitawapa ninyi. Ndipo hapa Mungu anaanza kumvalisha vitu ambavyo Yoshua inabidi awe navyo ili aweze kulitimiza hilo kusudi ambalo Mungu amempa. Mtu yoyote ambaye ana Mungu, kama ilivyokuwa kwa Yoshua na kwa Musa, kadhalika na manabii wengine wote tunaokuja kuona baadaye, walikuwa wanavikwa hivyo hivyo, kila mtu kwa jinsi yake, ili waweze kwenda kutimiza kile kitu ambacho Mungu amekusudia kukifanya. Kama vile vile alivyokuwa amepewa Musa, amevikwa uweza fulani, mamlaka fulani, makusudi fulani, ili kupitia yale aweze kusukuma ule mpango na ajenda ya Mungu kwenye kizazi chake na isimame. Hali kadhalika na leo sisi tumekuja kwa ajenda ile ile kwamba sasa Mungu, kuna kusudi unalo kwa ajili yangu na nyumba yangu na familia yangu na kizazi changu na shughuli ambazo umenipa, lakini mimi umenipa uwezo wa namna gani? Mimi umenivika uwezo wa namna gani ili niweze kuyatenda yale ambayo napaswa niyatende? Power. Sema uwezesho na kuvikwa nguvu na uwezo wa kutenda. Sasa nyuma ya kuvikwa huko kuna kitu kinachoitwa wito. Sema wito. Wito. Kitabu cha Rumi sura ile ya 8. Rumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 30. Nisomee.
Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Sema katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na hao wampendao.
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Sema wale walioitwa Kwa kusudi lake. Aha.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
Wafananishwe na mfano wa mwana wake.
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ndio.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Ndio. Oh my God.
I receive power.
English Standard Version. Anasema, for those who are called according to his purpose. Anasema, and we know that for those who love God, all things work together for good. And those who are called according to his purpose. For those whom he foreknew, he also predestined to be conformed for the image of his Son, in order that he might be the firstborn among many brothers.
Oh, yes.
And those whom he predestined, he also called. And those he called, he also justified. And those whom he justified, he also glorified.
Power.
Wito wa kwanza ambao Mungu amekupa ni wito wa kufanana na mwanaye.
I receive.
Ndicho anachosema hapo Rumi, si ndio?
Oh, yes.
Anasema akawaita ili wafanane na mwanaye wa pekee, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu walio wengi. Wito wa kwanza ambao Mungu ameuweka kwa kila aliyemwamini Kristo ni wito wa kufanana na mwanaye mwenyewe.
Oh, yes.
Ndio pale nyuma nikasema kwamba aliwaambia msitoke Yerusalemu ili msije mkaenda mkafanana na ba mdogo na ba mkubwa na shangazi na mjomba, mtauchanganya Ukristo. Mtoke hapa muende mkae Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo, ili mkitoka mfanane na Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Alafu anasema na hao ambao sasa amewaita ili watangulie kufanana na mwanaye mwenyewe alivyo. Hakuishia hapo, anasema hao akawatukuza, he glorified.
Power.
Maana akiwaita peke yake alafu wakawa wanajua nimeitwa peke yake, hawawezi wakadhihirisha ule utukufu ambao yeye amekusudia udhihirike, kwa sababu kama hajawatukuza hakuna atakayekuwa na haja ya kuwatazama. Isaya anasema hakuwa na sura wala hakuwa na umbo hata tumtamani. Hakuwa na sura hata tumtazame, wala hakuwa na umbo hata tumtamani. Lakini alichubuliwa na aliteswa kwa ajili yetu, akafanyika laana ili mtu fulani asiwe na laana,
Power.
asitamanike mtu fulani atamanike. Sasa Kristo tukiisha fanana naye, anasema kwamba sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine, sema kutukuzwa kwa wale aliowaita.
I receive.
Kazi ya Mungu kwako haiishii kwenye kuitwa, na ndio maana useme tu mimi nimeitwa. Kuna kazi nyingine ambayo inaendelea baada ya mimi kuitwa kuwa wa Kristo, kufanana na Kristo. Kuna kuhesabiwa haki,
I receive.
alafu kuna kutukuzwa.
I receive.
Sasa mimi naenda kwenye kutukuzwa. Sema wito wa kuitwa na baada ya kuitwa kutukuzwa.
Huku uweza, kuvikwa huku nguvu za kiungu, kuvikwa huku mamlaka ya kiungu, hakuwezi kukawa na msaada kwa kizazi chako ikiwa Mungu mwenyewe hatakutukuza. Yesu anaomba kitabu kile cha Yohana sura ya 17, anaomba maombi magumu sana, anasema Baba, ninakusihi umtukuze mwanao ili na yeye mwanao aweze kukutukuza wewe. Yaani maana yake, Baba, nimeshafanya kila kitu. Miaka hii ulionipa kuishi ni 33 na nusu chini ya uso wa jua, nimeshafanya kila ambacho nilitakiwa nikifanye, lakini ulimwengu haujanielewa, wala wafalme hawajanitambua, wala ajenda niliyoileta hawajaielewa. Sasa nikifa kwa staili hii, halafu nikafufuka kwa staili hii, kile kitu ambacho ulinituma nikifanye kitakuwa hakijafanyika. Akamwambia mzee, nimeishi miaka 33 na nusu nikikutukuza wewe, lakini ulimwengu haunielewi na watu hawajui, na ile ajenda inaonekana kwao kama ni hadithi za kizee. Ni kweli umeniita, lakini nani anayejua kwamba umeniita? Ni kweli umeniokoa, halafu ukaniita nifanane na mwanao, ila nani? Who cares?
Nani anayejali?
Hata nilionao 12 nikiwaambia tukeshe tukiomba, nikirudi baada ya nusu saa wamelala wote. Hata nilionao miaka 3 na nusu nikizungumza nao, maandiko anasema alipozungumza nao na kuwaeleza na kufululiza kusema mambo haya, ndipo mwanafunzi mmoja akasema, sasa tunajua kwamba hakika unaongea na sisi waziwazi. Kwa mdogo ameongea, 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 sura tatu mfululizo anaongea. Mmoja, sio wote, mmoja akasema, tumegundua kwamba unaongea na sisi. Yesu akarudi bustanini akamwambia, Baba, nimekutukuza, lakini nakusihi uliweze kunitukuza na mimi, ili na mimi niweze kukutukuza wewe. Maana hata ninaongea nao wananishangaa, wananiambia unaongea na sisi. Am I having somebody this place? Una kitu kwa ajili ya hiki kizazi, una kitu kwa ajili ya familia yako, una kitu kwa ajili ya taifa lako, na wewe unajua kwamba una kitu, lakini kama hujapata kutukuzwa baada ya kupewa hicho kitu, hata hao unaongea nao wanashangaa, hivi ni wewe ndio unaongea na sisi? Maana Yesu alimwambia, sasa tunajua hakika ya kwamba sasa unaongea na sisi waziwazi. Kama ni wewe ungetupa maiki na kusema mimi naenda nyumbani. Yaani umeongea hapa kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, alafu watu wanasema tunajua sasa kwamba unatuhubiria sisi. Maana yake walikuwa hawajamuelewa na ujumbe wake hawajauelewa na hawajamtake that serious na ujumbe wake hawajauchukulia hivyo maanani. Usipotukuzwa, hata ukienda kwenye vikao, hata ujitetee kwa evidence na kuonyesha you are innocent kiasi gani, kama Mungu bado hajapata kutukuzwa mbele ya macho yanayokutazama, kila unaloliongea halifai.
Am I helping somebody in this place?
Oh, yes.
Sema wito wenye kutukuzwa ndani yake.
Wito. Oh, yes.
Wewe si mfanya biashara, hata kama una nyota ya biashara inang'aa kuliko nyota za Watanzania wote milioni 60, kama hujatukuzwa nyota yako ya biashara atakayejua ni wewe na hata watoto wako. Ukiongea nao wanasema sasa tunajua kwamba wewe ni mfanya biashara. Sasa tunajua kwamba wewe unapenda biashara. Sasa kama familia yako haijaelewa, wateja watakuja kununua.
Yes.
Let that calling to touch lives, that calling to transform lives, wa kubadilisha maisha, to touch lives, to bless lives, to do whatever in your generation.
Acha ule wito uguse maisha. Ule wito kubadilisha maisha, kugusa maisha, kubariki maisha, fanya chochote kwenye kizazi chako.
Let that calling be glorified.
Acha ule wito utukuzwe, kwa sababu kama haujatukuza utakuwa nao, lakini hawatauona.
Because if it's not glorified, you will have it, but they will not see it.
Yes.
Akaongea nao akawaambia ndio. Akasema wana macho wanatazama lakini hawafanyi nini? Wana masikio lakini hawafanyi nini? Ili wasije wakaona wakaamini, na wasije wakasikia wakaongoka. Sasa huo wito umenipa nikaongea nao wa nini? Unajua wakati mwingine ukisoma Biblia yako unajihoji kwamba ataongea nao, watamuona, watakuwa na macho wakimtazama lakini hawamuoni. Halafu watakuwa wanamsikiliza lakini hawafanye nini? Sasa huo wito wako wewe unaenda kufanya kazi gani? Anasema ameifanya mioyo yao kuwa migumu, si ndio? May God give you the grace
Mungu akupe neema
in the area of your calling, the area of your manifestation, the
katika eneo la wito wako, eneo la kudhihirika kwako,